Karibu mpendwa mtazamaji wa Mwangaza Digital, nawe mpendwa msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, tuweze kusikiliza na kutafakari ujumbe wa Mtakatifu Gaspari siku ya leo, ikiwa ni tarehe 2 Agosti. Tusali kwa moyo wote, kazi za Mungu ni matunda ya machozi, sala na ujasiri wa Kikristo. Tusali kwa moyo wote, kazi za Mungu ni matunda ya machozi, sala na ujasiri wa Kikristo. Kwa moyo wa furaha, taifa la Mungu, nawakaribisha katika tafakari hii ya Mtakatifu Gaspari ya siku ya leo. Kwa namna ya pekee leo Mtakatifu Gaspari anatukumbusha na kutuhimiza juu ya matunda ya kuishi kwa kumtegemea Mungu, hasa kupitia sala. Mtakatifu Gaspari del Bufalo, mtume wa huruma ya Mungu, alijifunza kwamba maisha ya kiroho si rahisi wala ya kutarajia raha za dunia pekee. Kazi za Mungu zile za kuhubiri, kuombea na kuwatumikia wengine kwa moyo safi ni matunda ya sala iliyojaa msukumo wa kweli, machozi ya toba na huruma, pamoja na ujasiri wa Kikristo kusimama kwa imani katikati ya changamoto na upinzani. Sala kwa moyo wote. Biblia inatufundisha umuhimu wa sala isiyokoma kwa moyo wote na kwa uthabiti. Ombeni wakati wote katika Roho, katika sala zote na maombi. Kwa hiyo muwe macho na siku zote endeleeni kuombea watu wote wa Mungu. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 6 aya 18. Sala si maombi tu au maneno, bali ni mawasiliano ya moyo kwa Mungu. Ni daraja letu la kutuunganisha na chemchemi ya neema. Mtakatifu Gaspari alisisitiza kwamba tusali kwa moyo wote, kwa maana tukiwa na moyo uliochangamka na wa kweli, matendo yetu ya upendo na huduma yanakuwa ya kweli na yenye maana mbele za Mungu na watu. Machozi ni matunda ya toba na huruma. Katika ibada na maisha ya kiroho, machozi yana nafasi ya pekee kama dalili ya toba ya dhati na huruma isiyo na mipaka. Bwana yu karibu na waliovunjika moyo na huwaponya waliovunjika roho. Rejea Zaburi ya 34 aya ya 18. Mtakatifu Gaspari aliishi maisha yenye uungwana wa moyo, ambapo machozi na toba pamoja na huruma yalikuwa ni sehemu ya maombi na ibada yake. Machozi haya si ishara ya udhaifu, bali ni nuru ya roho inayotokana na huruma ya Mungu kwa njia ya upole na unyenyekevu. Machozi ya kweli yanaibua mabadiliko ya ndani, kuondoa vizuizi vya dhambi na kuleta uponyaji wa nafsi. Ujasiri wa Kikristo na kusimama imara katika imani. Sala na machozi hutufungulia mlango wa ujasiri wa kushinda vizingiti vya maisha ya hatari. Sala na machozi hutufungulia mlango wa ujasiri wa kushinda vizingiti vya maisha na hatari za kiroho. Mtakatifu Gaspari alijua kuwa ujasiri wa Kikristo haupatikani kwa nguvu za kibinadamu pekee, bali ni matunda ya kuungana na Mungu kwa njia ya sala. Heri wale wanaosumbuliwa kwa njia ya haki. Heri wale wanaosumbuliwa kwa ajili ya haki, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 10. Ujasiri huu unamaanisha kusimama kidete mbele ya magumu, kutetea imani na huruma hata wakati mwingine mtu anapopata upinzani au unyanyasaji. Ni ujasiri unaotokana na tumaini la Mungu na imani kuwa hatimaye haki na upendo vitang'ara juu ya giza. Tusali kwa moyo wote, tukitambua wazi kuwa kazi ya Mungu ni matunda ya sala iliyojaa machozi ya toba na huruma na ujasiri wa kushinda vizingiti kwa imani thabiti. Mtakatifu Gaspari anatufundisha kuishi maisha haya ya kiroho, kujitolea kwa upendo wa dhati na kuleta mwanga na amani katika ulimwengu huu wenye changamoto. Basi msiyumbishwe na mabaya, bali mfumbe maisha yenu kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Rejea waraka Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 5 aya 18 hadi ya 20. Huu ni wito wetu kuishi maisha yaliyojaa Roho Mtakatifu, sala Pamoja na furaha. Itukuzwe damu ya Kristo! Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Armando Jackson, frateri wa shirika la misionari wa damu ya Bwana wetu Yesu Kristo.